Kwa majina naitwa Juvenali Rafael Shirima, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Kuna changamoto kubwa ya baadhi ya vijana wetu kukosa ajira, ambayo hii imekuwa ni kilio kwa vijana wengi sana katika wilaya yetu ya Moshi Vijijini. Na kama mimi mwenyekiti wao wa jumuiya ya vijana, ndio wanaokuja kwangu kwa ajili ya kuwatatulia. Wako ambao kwa bahati nzuri wamefanikiwa kupata ajira, lakini wako ambao pia kwa bahati nzuri wamefanikiwa kupata mikopo. Changamoto iliyobaki ni baadhi ya vijana kukosa mikopo ya kujiendeshea biashara yao, tukitambua wazi kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais au serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusitisha mikopo hii, kuleta mkopo, kuleta mbadala wa namna ya kutoa mikopo hii, tunaipongeza binafsi, lakini pia ni changamoto kwa vijana wetu kwa sababu wanakosa mkopo. Lakini tunaamini kwa ujio huu ambao utakaokuja kwa ajili ya utoaji wa mikopo utakuwa ni rahisi kwa sisi vijana kupata mikopo na vijana wakaweza kujiendesha na kuweza kutatuliwa changamoto zao. Changamoto nyingine ni baadhi ya vijana mbalimbali. Tunaona katika wilaya yetu kuna vijana ambao wanajihusisha na pombe, lakini hii kwa asilimia kubwa tumeshirikiana na jeshi la polisi, serikali kuhakikisha kwamba tunatatua. Ni changamoto ndogo ndogo ambazo sisi tunazipata. Lakini changamoto ambayo tunaipata sisi kama kamati ya utekelezaji, nikiwa kama mwenyekiti wao, tuna changamoto ya kama jumuiya hatuna mradi wa kujiendesha, hivyo tunategemea wadau mbalimbali. Lakini kutokana na kwamba tuna mafanikio mbeleni yanayokuja, ikiwemo kuanzisha kiwanda cha chaki na mambo mengine, yatakwenda kupelekea sisi basi changamoto hii ya kukosa mtaji au ya kukosa rasilimali kwa ajili ya kujiendeshea, changamoto hii kuisha. Lakini iko mipango mbalimbali ambayo sisi jumuiya ya vijana ambayo tumeiweka, ambayo kabla ya mwaka 2025 itakuwa imetekeleza. Mpango mkubwa ambayo jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana inayo kwa sasa, cha kwanza ni kuendelea kuongeza wanachama katika jumuiya yetu na katika chama chetu cha Mapinduzi. Huo ni mpango mkakati mkubwa ambao tumeweka na tuweka kipaumbele kuhakikisha kwamba tunasimika bendera, lakini pia kuhakikisha uhai wa Chama cha Mapinduzi unazidi kuwepo katika wilaya yetu. Na mbali na kusimika bendera, tuna mpango mkakati wa kwenda kusimika bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mlima wetu Kilimanjaro. Hii ni kuonesha uhai wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu asilimia kubwa au niseme thuluthi kubwa ya mlima Kilimanjaro iko katika wilaya yetu ya Moshi Vijijini. Kwa sisi binafsi tumejipanga kuhakikisha baada ya kusimika bendera katika kata zote na matawi yote, kwenda kusimika pale kileleni bendera ya Chama cha Mapinduzi kuonesha uhai wetu na jumuiya iko hai. Lakini tumejipanga sisi kama jumuiya ya vijana, ikiwa ni mipango yetu kuhakikisha kabla ya mwaka 2027, nikimaanisha kabla ya miaka mitano kumalizika, basi tunakwenda kutengeneza tunakwenda kuanzisha kiwanda cha chaki katika wilaya yetu ya Moshi Vijijini. Tayari business plan iko tayari na tunategemea tu kuanza mradi huu, na kabla ya mwaka unaofuata kuisha tayari mradi huu utakuwa umeanza, na naamini ndani ya miaka miwili mitatu mradi huu utakuwa umekamilika. Huu utakwenda kusaidia halmashauri yetu, mikoa na mikoa ya pembeni na wilaya mbalimbali kwenda kupata chaki kwa urahisi, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Kilimanjaro au niseme karibia kanda nzima ya kaskazini hakuna kiwanda cha chaki. Kwa hiyo huu ndio mpango wetu mkubwa ambao tumeweka kama kitega uchumi chetu katika wilaya yetu ya Moshi Vijijini, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kiwanda cha chaki. Lakini mpango mwingine wa kiuchumi tuliouweka katika wilaya yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vibanda viframe kwa ajili ya biashara katika eneo letu la wilaya ya Moshi Vijijini, katika eneo letu la vijana lililoko katika kata ya Imo. Yote ni mipango mingi na tunayo mipango mingi, na lengo likuwa ni kuendelea kukiweka chama kiendelee kubaki kuwa hai, lakini pia sisi kama vijana tuweze kujitegemea kiuchumi, jumuiya iweze kujiendesha kiuchumi. Mimi naamini kwamba siasa bora ina uchumi ulio bora. Kwa hiyo tusipokuwa na siasa na uchumi bora, basi siasa haiwezi kwenda bora. Kwa hiyo tunaamini katika hilo, na kuamini katika hilo tayari tumeshajipanga sisi na baraza pamoja na kamati ya utekelezaji kuanzisha mradi huu mara moja. Yako mengi ambayo kiukweli hatuwezi kuyamaliza kuyasema, lakini siku hii ya leo ni siku ambayo nikikumbuka ya mwaka 2022, basi ni siku ya kipekee sana kwa mimi, ambayo mengi niliyoahidi siku ile, asilimia kubwa tumeshayagusha, tumegusa mengi na tumeshatekeleza asilimia, nasema basi tumefika at least asilimia 50, na ni ndani ya mwaka moja. Naamini mpaka diishe miaka mitano tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia 100. Na nichukue pia nafasi hii kuwashukuru mno mkutano mkuu wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa ushindi walionipa tarehe kama ya leo kwa mwaka 2022. Walinipa imani ya kuwatumikia na niwahakikishie kwamba nitaendelea kuwatumikia Kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo na kuhakikisha kwamba yale niliyoyaahidi na yale matazamio yao ya kunichagua mimi kuwa mwenyekiti wao basi wanakwenda kuyapata kiuhakika.